Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na ikiwa zimebaki wiki 3 kwa wananchi wa Marekani kwenda kupiga kura za katikati ya awamu, Wademokrat na Warepublican wanatofautiana katika mambo mengi, lakini kuna jambo kuu moja ambalo watakubaliana, na hili ni kwamba jina la rais wa Marekani Donald Trump ndilo litakaloamua wingi wa wabunge katika kipindi cha miaka 2 ijayo. Tuungane naye Kenneth Bwire kwa taarifa kamili.
Kwa Rais Donald Trump, uchaguzi wa katikati ya muhula ni swala binafsi.
All of this extraordinary progress.
Maendeleo mengi tuliyoyapata yako hatarini. Mimi sipo kwenye karatasi ya kura, hata hivyo kwa njia fulani niko kwenye kura. Kwa hiyo na warai nyote mjitokeze kwa wingi kupiga kura.
Wakati Trump anahamasisha wafuasi wake, vile vile anawatia nguvu wakosoaji wake kama Jenny Haynes.
Kuna upinzani mkubwa unaoendelea dhidi ya rais huyu anayeongoza kana kwamba yuko juu ya sheria.
Stephen Bannon, afisa wa zamani wa Trump, anazungumzia kuhusu uchaguzi ujao na mafanikio ya rais.
I think if you make this a national referendum.
Nafikiri kuwa ukilifanya zoezi hili kuwa la kitaifa na kuzungumza juu ya mafanikio ya programu za Rais Trump, ni dhahiri tutawashinda wa Democrats.
Baadhi ya watu hata hivyo hawakubaliani na mtazamo huo, kama aliyekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Republican Michael Steele.
All right, fine. You want it to be about you?
Sawa, unataka ikuhusu wewe tu. Ndiyo, kila mgombea aliye kwenye karatasi ya kura hivi sasa anatakiwa awajibike kwa tabia zake pamoja na yale anayoandika kwenye Twitter.
We are going to fight and we are going to win, win, win.
Hata hivyo, rais anaonekana kutojali na badala yake kuendelea kuwashawishi wafuasi wake. Jina la Donald Trump halitakuwepo kwenye kura ya Novemba 6, lakini kwa hakika matokeo ya uchaguzi huo wa katikati ya muhula huenda yakaashiria mwenendo wa utawala wake katika siku zijazo.
Asante sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Na siku zote unapotafuta matibabu tunatumia tembe au vidonge kuweza kutibu maumivu. Hiyo ni njia ambayo imezoeleka na wataalam na watafiti na madaktari. Lakini watafiti hawa kutokana na maendeleo ya teknolojia wanatafuta njia mbadala au njia mpya za kutibu maumivu bila kutumia vidonge. Moja ya njia hizo ni matumizi ya sumaku. Sumaku kuweza kutibu maumivu. Hebu tuungane na Khadija Riami kwa taarifa kamili.
Watafiti wanaangalia njia za kutibu maumivu bila kutumia madawa. Sababu moja ya kutumia madawa ya vidonge mara nyingine yanaweza kusababisha matatizo zaidi.
Kuna maumivu ya baadaye. Moja ya maumivu baada ya kutumia dawa za maumivu ni kutaka kuendelea kuzitumia dawa hizo.
Majimaji haya meusi ni sumaku, yani magnetic, na huenda ikawa ni jibu. Ni majimaji, unaweza kuona kitu gani kinatokea wakati magnetic hiyo inawekwa kwenye kioo. Kitone cheusi kinatengenezwa na vipande vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuingiliana na protini ili kupunguza maumivu. Vipande hivi vya magnetic huenda vimeingizwa kwenye ute ambao kiasili upo kwenye ubongo au uti wa mgongo, au kuwekwa kwenye sehemu nyingine ya mwili ambayo ina maumivu.
Let's say you had a wound, you might then put in this.
Tunasema labda una kidonda, halafu unachukua ute huu ambao umewekwa kwenye vipande vya magnetic, vipande vya iron oxide na kuwekwa kwenye kidonda ili kipone, na wakati huo huo unaweza kuiweka magnetic kwenye sehemu maalum, halafu ukaiweka juu ya kidonda.
Pale magnetic ambayo inawekwa wazi kwenye eneo lenye maumivu inaingiliana na vipande vya magnetic ambavyo ni kama ute na kuleta hali ya kusukuma na mvuto.
As we apply force to these cells,
Kama tunavyoweka nguvu kwenye seli hizi, protini zinazosababisha maumivu zinapungua idadi yake, ikimaanisha kwamba utakuwa na msisimko mdogo kama sehemu inayouma.
Katika maabara kwa hakika tunatumia vifaa hivi ili kupunguza maumivu.
Lakini watafiti wanasema majaribio zaidi ni muhimu sana kufanyika kabla matibabu kutumiwa kwa watu.
Ute huu ambao hujulikana kama gel unatengenezwa kwenye maabara hivi sasa. Tunahitaji kufanya uweze kudungwa kwa kutumia sindano.
Wakati utafiti unaonyesha matokeo ya kutia moyo, wataalamu wanakiri kwamba wanahitaji kufahamu vyema biolojia ya vipande hivi vya magnetic, ikiwa ni pamoja na athari zake baada ya kutumiwa.
Shukran sana Khadija Riami, na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo. Kwaherini.